Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka amani kulinda mazingira. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika neema mikopo elimu ya juu bilioni 3 kufadhili vinara sayansi, UDSM NMB TASAF nao wajitosa. Habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumatano ya leo ni Dr. Mwinyi amejipanga vita endelevu rushwa. Habari katika ukurasa wa pili. Samia Dr. Mwinyi kuongoza kumbukizi ya Mkapa. Habari katika ukurasa wa 19. Mmoja wa pacha waliotenganishwa afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mama wanawe wanne wafa ajalini. Habari katika ukurasa wa 7. Kikongwe abomoa nyumba zake kisa wanawe. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ajali ilivyoua mama watoto wanne ni kati ya watu 8 waliofariki dunia kwenye ajali ya gari dogo na lori. Dereva aendelea na safari baada ya tukio na kukamatwa mpakani akitaka kuvuka kuingia nchini Rwanda. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia ataja ugonjwa wanaosumbua kusini. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Bosi wa zamani TPA apewa tena ukamishna. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uchaguzi wa 2000 ulivyotia doa jeusi. Habari katika ukurasa wa 6. Pacha waliotenganishwa mmoja fariki azikwa daa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali yatia mkono petroli za vidumu. Habari katika ukurasa wa pili. Madiwani RC Mongela mwendo wa mnyukano. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ajali ya ua wanafamilia watano. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yalia na mfumo stakabadhi ghalani. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika balozi wa kodi awafunda wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Majira Jumatano leo limeandika mwongozo mpya mikopo elimu ya juu wazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni fundi umeme feki aua dada wa kazi, mwili ya uficha store, aiba fedha adakwa baada ya kufanya ununuzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mzee wa miaka 89 abomoa nyumba zake, watoto wasirithi. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia ugonjwa wa ajabu waibuka Lindi. Habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mwongozo wa uombaji mikopo elimu ya juu 2022-2023 wazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 3. TANROADS yataja sababu matuta mengi barabara ya Kilwa. Habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili yatangaza kifo cha pacha aliyetenganishwa. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ajali ilivyoua familia nzima papo hapo. Habari katika ukurasa wa pili. Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Pogba anasubiri mataji na Juve. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club kupaa Misri kesho. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni timu JPM wajipanga, wapanga kutumia staili za Lowassa na Maalim Seif, waapa liwalo na liwe 2025 kumsimamisha mgombea urais. Habari katika ukurasa wa pili. Mikutano na wafuasi, mikutano ya ndani. Undani wa taarifa hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika polisi atuhumiwa kufanya unyama, adaiwa kumning'iniza mtuhumiwa kama popo.
amvunja mfupa wa kisigino kwa kipigo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika gonjwa la ajabu laibuka kusini, watu wavuja damu puani waanguka, Rais Samia athibitisha wataalamu watia kambi. Habari katika ukurasa wa 3. Umiliki wa mali za Meko giza nene, serikali yashtuka, yafanikiwa kuokoa hisa zake ndani ya kampuni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Dr. Mwinyi waonya wala rushwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika tuthamini mchango wa World Bank, Dr. Mwinyi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vifo wajawazito bado tatizo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Samia avutiwa ushiriki viongozi wa dini kulinda mazingira, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo Jumatano leo ni HESLB kukopesha bilioni 570 wanafunzi elimu ya juu, habari katika ukurasa wa 2. Rais Rajapaksa adaiwa kujiandaa kukimbia nchi, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi juu ya rekodi madini. Waziri Dr. Biteko aeleza namna mwaka wa fedha 2021-2022 ulivyokuwa wa kazi na matokeo. Sekta ilichangia asilimia 45 ya thamani ya bidhaa zote zilizouzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa dola milioni 3,103.20. Kasi ya ukuaji wa sekta ilikuwa kufikia asilimia 9.6 ikilinganishwa na asilimia 6.7 mwaka 2020. Mchango wake katika pato la taifa ukaongezeka kufikia asilimia 7.3 kutoka asilimia 6.5 mwaka 2020. Miongozo ya Rais Samia yatajwa kuwa kichocheo kikuu cha ufanisi na mapinduzi makubwa ya sekta. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika RUWASA ya mwaga maji Msomera imetumia zaidi ya bilioni 3 kwa sasa katika miradi ya maji Msomera kwa kusambaza maji na kuchimba bwawa kubwa la mifugo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Bodi ya ithibati habari huru kuleta mapinduzi ya kihabari. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika HESLB kuwapa kipaumbele wanafunzi waliosoma Kiswahili. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Nabi apangua mziki wote, aonya mastaa, atoa maelezo kwa BM3, Lomalisa fresh. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zoran mjipange, aitaja Yanga, anika mikakati mizito, apania nusu fainali kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Geita yabeba mmoja Yanga, habari katika ukurasa wa 2. Winga Tereza anukia na Mungu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal mpya umeiona. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. PSG sasa kutemba mastaa 11. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Bangala wa Dodoma afunguka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili Ulaya, hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki leo ni Roma vs Sunderland saa 7 kamili mchana. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mo aongeza nguvu usajili Simba, ashusha beki wa Wydad mwenye ubingwa wa CAF, dau lake kufuru, mshahara usipime, striker Mnigeria kufunga usajili kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mishahara ya mastaa wapya Yanga tishio, Aziz Ki afunika vibaya, amwacha mbali Bigirimana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Zoran apewa masharti manne mazito Simba. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki afunguka usajili Yanga Sports Club.
Gazeti Champion limeandika kwa urefu zaidi, lakini pia gazeti hili limeandika baada ya kushinda kesi Msuva aitaja Simba, Simba Sports Club yashusha mashine ya mabao Dar es Salaam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.